Eneo la Kibomet viungani mwa mji wa Kitale, tunakutana na kina mama hawa ambao walikuja pamoja na kubuni vikundi baada ya waume zao kuachishwa kazi kutokana na athari za janga la virusi vya korona. Kulingana nao, licha wazee wao kutafuta vibarua vijijini, fedha wanazopata haziwezi sitiri familia zao, jambo ambalo liliwalazimu kuja pamoja na kuanzisha miradi ya ushonaji, ufugaji wa kuku wa mayai pamoja na ufugaji wa kondoo.
Tukienda kuomba wazee pesa ya viatu na mavazi, tunaona saa zingine tunawafinya sana. Sasa ile fedha tunawashiago na wazee shilingi 50 ama 100, tunasema kila wiki kila mtu atoe 20 20 ndio tupate pesa ya usi na maendeleo yetu. Atisi ndio tukipata wene kununua hizi vitu tupate pesa.
Miradi hii imewapigisha hatua baada ya hatua, kwani hawategemei waume zao. Kwa sasa wao ndio tegemeo manyumbani mwao.
Hizo makondoo umeona zilikuwa mingi, tumeuzauza sababu ya mashida, lakini saa hii tumeamua ziendelee kukua zikuwe mingi tena. Kama venye umeona kuku zetu challenges, umeona mahali tumeziweka hizo kuku zimefinyana, na tungependa kuongeza, lakini hata saa hii mapato ni kidogo na
Tuweke kondoo, tukipata mtu ya kununua mingi kama wakati shauri ya Januari school fees, atisi tuinue wasee, hata sisi tusaidiane na hawa waone kiko kazi tunafanya.
Hata hivyo, wametoa changamoto kwa kina mama wenzao kubuni vikundi na kuanzisha miradi ili kumaliza hali ya umaskini, hasa wakati huu ambapo gharama ya maisha imepanda. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.